Subscribe Mwananchi Digital.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Selemani Jafo amemwagiza Katibu Mkuu TAMISEMI kuifanyia uchunguzi Halmashauri ya Mlele na kutoa mapendekezo kutokana na kushindwa kukamilisha miradi kwa wakati. Kauli ya Jafo imekuja baada ya kufanya ziara mkoani Katavi Juni 3 mwaka 2020 kwa ajili ya kusomewa taarifa ya utekelezaji wa miradi, kuzungumza na watumishi, kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Amesema mkoa wa Katavi unafanya vizuri katika shughuli za maendeleo, lakini unakwamishwa na Halmashauri ya Mlele kutokana na miradi kusuasua, ikiwamo ujenzi wa hospitali ya wilaya na kituo cha afya Ilunde.
Watu wanafanya kazi kwa mazoea. Kuna mtu pale alikuwa anaitwa Chacha Mwalimu sijui nani, amefanya mambo ya hovyo akiwa afisa manunuzi. Alafu nimesikia amehamishwa. Na muagiza muda huu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, uhamisho wake ufutwe, arejeshwe by Jumatatu. Barua yake ya mwisho iwe imemfikia, kama ameenda Kahama wapi, arudishwe Mlele. Hapa inaniambia kwamba performance ya wilaya ya Mlele sio nzuri, inaharibu performance ya mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi unafanya vizuri, lakini performance ya wilaya ya Mlele ni questionable. Nafahamu zaidi ya matofali 75,000 yaliyokuwa yamefuatiliwa pale ilikuwa ni fake. Watu watendaji wapo, vitu vinaharibika, watu wapo. Na kituo cha afya cha Ilunde, mkuu wa mkoa, kama ulivyosema tarehe 11 unaenda kukifungua, nenda kakifungue. Kama milango haijafungwa, hiyo siku ya tarehe 11 unaenda kufungua, lazima milango yote iwe imefungwa.
Mbali na hilo, amesema katika wilaya hiyo miradi inasuasua kutokana na mahusiano mabovu baina ya watendaji na kumwagiza katibu mkuu kuunda tume ya uchunguzi.
Mkuu wa mkoa, kwa kutumia ofisi yako, ofisi ya TAKUKURU, yende ikafanye uchunguzi wa kina. Leo hii waziri anatoa message kwamba kuna watu wafanyabiashara mpaka wanalalamika wamedhulumiwa, wametoa vifaa vimeenda pale, lakini wanashindwa kulipa kwa LPA za halmashauri. Hawa ni Watanzania wanyonge, wamefanya kazi kwa mioyo yao na wametoa nani. Alafu afisa manunuzi inaonekana kuna mambo ya ajabu nani. Huyo sasa nimeagiza katibu mkuu wa ofisi ya TAMISEMI amrejeshe katika halmashauri ya wilaya ya Mlele.
Awali mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera katika taarifa yake kwa waziri amesema mkoa unaendelea vizuri kutekeleza miradi mbalimbali na katika sekta ya afya zaidi ya vituo 8 kati ya 7 vimekamilika na vinatoa huduma ikiwemo ya upasuaji.
Lakini Mheshimiwa Waziri wa Nchi, hospitali za wilaya tatu sisi katika mkoa wetu kwa uwezo wake Mheshimiwa Rais na busara alizonazo ametusaidia kupata vituo vya afya hospitali za wilaya tatu. Hospitali ya wilaya halmashauri ya Mpimbwe na hospitali ya wilaya ya Mlele na hospitali ya wilaya ya Tanganyika. Lakini nitoe pongezi za dhati kwa wakurugenzi wawili ambao hospitali zao za wilaya zimeanza kutoa huduma. Wakurugenzi hao ni mkurugenzi wa halmashauri ya Mpimbwe ndugu yangu Erasto, lakini mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Tanganyika ndugu yangu Romuli Rogers, pamoja na wakuu wao wa wilaya na wenye viti wa halmashauri. Wameanza kutoa huduma za afya tangu mwezi wa 4. Lakini pia tunaendelea na jitihada za kukihakikisha kituo cha afya cha Ilunde ambacho mpaka leo hakijatoa huduma ya afya mpaka tunapozungumza, na hata milango yake bado haijapachikwa. Licha ya kuipeleka milango katika ile halmashauri bado haijaanza kupachikwa, na hivi nimeshatoa maelekezo ya kwenda kukifungua hicho kituo.
Sanjari na hayo, Waziri Jafo amekagua mradi wa ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa na kuridhishwa na hatua iliyofikiwa. Pia ameweka jiwe la msingi katika nyumba za watumishi na kuzindua barabara ya mtaa manispaa ya Mpanda yenye urefu zaidi ya kilomita 7 iliyojengwa kwa kiwango cha lami.
Subscribe Mwananchi Digital.